Karibu Tuzo Online.
Yes, ni mwaka mpya na mambo mapya. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeona haina haja ya kubakiza viporo kwa mambo mbalimbali ambayo yalitokea mwaka 2021, na hii leo wametoa adhabu mbalimbali na rungu wakivishushia vilabu pamoja na viongozi wa vilabu mbalimbali hapa Tanzania. Nikuletea taarifa kamili ya bodi ya ligi inasema hivi: taarifa kwa vyombo vya habari. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika kikao chake cha Disemba 30 mwaka 2021 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya NBC mechi namba 64, Simba 0 Yanga 0. Klabu ya Young Africans imetozwa shilingi milioni 1 kwa kosa la kuingia uwanjani Benjamin Mkapa kwa kutumia mlango usio rasmi katika mchezo huo ambao ulichezwa Disemba 11 mwaka 2021. Afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuishutumu bodi ya ligi kuu kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii kuwa ilimzuia yeye na familia yake kuingia uwanjani kutazama mchezo tajwa hapo juu, jambo ambalo halina ukweli wowote. Barbara hakukubaliana na maelekezo halali ya maofisa wa mchezo huo kuhusu utaratibu wa kuingia eneo la watu maalum VVIP, ndipo akaamua kuondoka. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kutoa matamshi yenye utata kupitia vyombo vya habari kuwa kama bodi ya ligi kuu na TFF zimepanga kuipa klabu ya Yanga ubingwa wa ligi kuu ya NBC, basi zifanye hivyo na kumaliza msimu mara moja. Mechi namba 71, Tanzania Prison 1 Yanga 2. Shabiki wa Young Africans anayefahamika kwa jina maarufu la Ramadhan Molinga, ambaye siku ya mchezo tajwa hapo juu alionekana akitimiza jukumu la kulinda chumba cha kubadilishia nguo cha timu hiyo, amefungiwa kuingia uwanjani kwenye mechi zote za ligi kuu zinazosimamiwa na bodi ya ligi kwa kipindi cha miezi 12 kwa kosa la kumpiga na kumjeruhi mchezaji wa Tanzania Prison Salum Kimenya, tukio lililosababisha vurugu kubwa kabla ya askari polisi kuingilia kati na kutuliza ghasia. Mechi namba 74, Namungo 1 Dodoma Jiji 2. Timu ya Namungo imepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani kwa dakika 23 na kuchelewa kuwasilisha orodha ya wachezaji na viongozi watakaoshiriki mchezo huo husika masaa mawili kabla ya mchezo kuanza kama kanuni zinavyoelekeza. Namungo iliwasili uwanjani saa 8:53 mchana badala ya saa 8:30, huku wakiwasilisha orodha ya maafisa na wachezaji saa 8:53 badala ya saa 8 kamili mchana. Mechi namba 75, Kagera Sugar 0 Mbeya Kwanza 2. Timu ya Mbeya Kwanza imepewa onyo kali kwa kosa la wachezaji wake wa nne kuingia uwanjani kupasha misuli moto wakiwa katika jezi ambazo ni tofauti na zilizotambulishwa kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo. Mbeya Kwanza pia imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukataa kuingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo baada ya kuwasili uwanjani. Mechi namba 78, KMC FC 1 Simba 4. Kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco amepewa onyo kali kwa kosa la kushindwa kuzuia hisia ama miemko yake, hali iliyosababisha aoneshe vitendo visivyo vya kina mchezo wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea. Pablo alionekana akitupa tupa chupa chini ya maji kwa hasira pamoja na kupiga teke kiti baada ya kutokea mvunjiko wa mawasiliano baina ya benchi la ufundi na mwamuzi wa akiba, matukio ambayo yalileta picha mbaya kwa watu waliokuwa wakifuatilia mchezo huo kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora na waliokuwa wakitazama kupitia runinga. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuingia kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kupitia mlango usio rasmi. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo, ikizingatiwa kuwa ni mara ya kwanza kwa timu hiyo kutenda kosa la aina hii msimu huu. Mechi namba 79, Coastal Union 3 Mbeya City 2. Mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga kutoka Manyara na mwamuzi msaidizi namba 1 Jesse Erasmo kutoka Morogoro wameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kuumudu mchezo tajwa hapo juu. Waamuzi hao walishindwa kutafsiri vema sheria za mpira wa miguu katika tukio lililosababisha adhabu ya penalti kwa timu ya Mbeya City kwenye dakika ya 90 ya mchezo huo. Timu ya Coastal Union imepewa onyo kali kwa kosa la shabiki wake mmoja kuingia katika eneo la kucheza, yaani uwanja wa CCM Mkwakwani, akisherehekea bao la timu hiyo, lakini pia mashabiki wengine wakiingia uwanjani baada ya mchezo huo kumalizika. Mechi namba 81, Kagera Sugar 0 Tanzania Prison 1. Timu ya Kagera Sugar imekumbushwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha pili ya ligi kuhusu mkutano wa kitaalamu na maandalizi na utaratibu wa mchezo. Timu hiyo ilichelewa kufika katika mkutano huo kwa dakika 15 kwa maelezo kuwa gari yao ilipata hitilafu. Mechi namba 82, Geita Gold 1 Mbeya Kwanza 1. Mwamuzi wakati Ali Mnyupe kutoka Morogoro ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa michezo mitatu kwa kosa la kushindwa kumudu mchezo tajwa hapo juu. Mwamuzi huyo alishindwa kutafsiri vema sheria za mpira wa miguu katika tukio lililosababisha adhabu ya penalti kwa Geita Gold katika dakika ya 79 ya mchezo huo. Mechi namba 45, Namungo 1 Yanga 1. Mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu Abel William kutoka Arusha amefungiwa miezi mitatu kwa kosa la kushindwa kumudu mchezo tajwa hapo juu. Mwamuzi huyo alishindwa kutafsiri vema sheria za mpira wa miguu katika matukio kadhaa likiwemo lililosababisha adhabu ya penalti kwa timu ya Namungo katika mchezo huo. Mechi namba 84, KMC 1 Ruvu Shooting 1. Afisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kusambaza taarifa inayomshutumu mwamuzi wa mchezo tajwa hapo juu, jambo ambalo ni kinyume na kanuni za ligi kuu. Azimio kuhusu masharti ya mkataba ya wadhamini na mkutano ya wanahabari. Kamati imezitaka klabu zote kuendelea kutekeleza masharti ya mikataba ya wadhamini kwa mazingatio ya kanuni. Jambo hilo ni muhimu sana kwa sababu ndiyo msingi wa kuendelea kuwepo kwa wadhamini, ikivutia pia wadhamini wapya. Kamati pia imezikumbusha klabu kuzingatia na kulipatia umuhimu juu ya suala la mkutano ya wanahabari ambayo mbali na kuisaidia kutangaza wadhamini wa ligi, mkutano hiyo imekuwa na faida nyingi ikiwemo kuimarisha mahusiano mazuri na vyombo vya habari, kuitangaza ligi yenyewe na kusaidia katika kuziunganisha klabu na washabiki wake. Kamati imeadhimia kutoa adhabu juu ya klabu yoyote ambayo kocha na nahodha wake watashindwa kuhudhuria mkutano wa wanahabari Januari mosi, kuanzia Januari mosi 2022. Adhabu ya juu kwa kosa la kwanza kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya ligi ni faini ya shilingi milioni 1 na makosa ya kujirudia ni faini ya shilingi milioni 5. Hii ni taarifa ya bodi ya ligi ikiwa imeshusha rungu kwa marefa, viongozi pamoja na vilabu mbalimbali ligi kuu. Happy New Year kwa wewe mtazamaji wa Tuzo Online. Endelea kuwa nasi, kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa.